Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunaendelea na part 2 ya kisa cha Mange Kimambi kutokuishi na mtoto wake ambaye anasema kwamba toka akiwa na miezi 3 waliweza kutengana, yani hawakuonana tena. Akiwa na miezi 3 hawakuweza kuonana na mtoto wake, na hii imekuja imezuka leo kwa sababu mtoto wake ambaye ni mtoto mkubwa wa kwanza ambaye yuko chuo kwa sasa ameonekana akimshukuru mwanamke mwingine kwa kuweza kumkuza, kumtunza na kila kitu, na yaani ameandika ujumbe like yani wewe ndo kama mama yake, unajua. Sasa watu wakasema kwamba he, Kimambi wewe kila siku unaongelea maisha ya watu, unatukana watu, si mara hivyo hawalei watoto, kumbe wewe mwenyewe hukumlea mtoto wako. Yaani mtoto wako anamappreciate mtu mwingine wakati wewe mzazi upo, inaonekana kabisa hauna mchango wote kwa mtoto wako. Mange Kimambi ikabidi aelezee kwa kina. Part 1 nitawasomea haraka haraka afu tuelekee part 2 kisa kizima muweze kujua ilikuwaje. Amekuja kusema kwamba Mange Kimambi amesema kwamba part 1 leo atabidi aongee yote kwa sababu yameongelewa na mtoto wake. Akasema kwamba kwa vile naongeleaga sana mambo ya watu itabidi na yangu leo ni ajibu. Akacheka akasema kwamba though sioni cha kujibu hapana. Rudini posti zangu za nyuma, sijawahi kuchukua credit kwa mwanangu kuingia chuo kikuu. Credit yote nilimpa baba yake na niliandika vizuri sana, na kama mnakumbuka nilisema huyu mtoto kapitia mambo mengi mno hamwezi kuelewa. Sikutaka kuongelea situation ya mtoto wangu sababu ya privacy yake, ila kwa vile leo ameposti nitawapa explanation why kamshukuru yule mama MC Kenzi. Akasema kwamba kwa wale walionijua majuzi, sikuwahi kuishi na binti yangu tokea ana miezi 3 kwa sababu za kifamilia, ikiwa kwamba baba yangu hakutaka kusikia. Nimekuja kuishi na mwanangu au binti yangu baada ya kuolewa na akaja kuishi na mimi Marekani. She became a teenager, tukawa tuna butt heads a lot na babake was not helping making the situation better. Akawa anampa mtoto a way out of not dealing with me, kwamba arudi UK, yani kwamba mtoto akawa ana option, nikigombana naye sitaki afanye hiki au kile, anasema anataka kurudi kwa babake London, na babake anamjaza kichwa ndio urudi UK kama mamako anakuzingua. Nikagombana na babake mno, ila at the end of all the day baba na mtoto wameshikilia mtoto arudi UK. Nililia kama mtoto, ila mwisho wa siku nilimpandisha ndege in 2016 nikamrudisha kwa babake. Mtoto kafika kwa babake hatuongei. Mimi nikachili nikasema mtoto ni wangu, nimemzaa mwenyewe, ila siwezi kumpigia magoti mtoto hata siku moja. Atakuja atambue siku moja kwamba nilichokuwa namwambia nilikuwa ni kwa faida yake. Moja hivyo vitu nilivyokuwa nikimlilia nikimpambania, nilitaka aje kuwa msanii, lakini hakutaka kusikia hicho kitu. Akasema kwamba long story short, mtoto akafika UK, kumbe baba mtu hana uwezo wa kuishi naye. Kumbe mtoto anaenda kuishi kwa dada yake na baba yake. Mimi wamenificha, maana walijua nisingempandisha ndege kama ningejua anaenda kuishi kwa ndugu yake. Baada ya muda mfupi mtoto akagombana na shangazi yake, shangazi yake akamkick out of house. Akasema kwamba mtoto siku moja akatoka shule, hana pa kwenda kulala wala kula. Shangazi hamtaki nyumbani, babake karudi TZ. Mtoto akaingiza kwenye system ya foster care ya UK. Yaani hapo mimi sijui hili wala lile, maana mtoto asiongei naye toka kashaondoka Tanzania, Marekani. Sasa kwamba one day mtoto ndo akanitafuta, mami I miss you. Uwi, I say nililia sana siku nzima, maana nilikuwa nimekamisi hatari, ila kumwangukia na kumwomba msamaha mtoto ndo kitu ambacho siwezi kukifanya. Akaendelea kusema kwamba part 2 inaendelea. Hii posti ndio posti ya kwanza niliposti binti aliponitumia matokeo yake ya form 6, nikawa nimeposti hiko. Anasema kwamba haya wapi nili take care kwa ajili ya nili take credit kwa ajili ya mtoto wangu. Where, how? Posti nzima ilikuwa nilikuwa mkweli mno. Acheni upuuzi wenu, acheni ufara. Akaendelea kwamba siku hiyo aliponitext nililia sana, nililia mno. Alivyonitafuta maana nilikuwa nimekamisi mno katoto kangu, ila kumwangukia na kumwomba msamaha ni wakati mtoto nimemzaa mwenyewe.
Hiyo ni never ever. So baada ya kuliconnect tena na mwanangu, that's when mtoto ananiambia yupo kwenye system ya foster care na so kwamba ana mama mpya tena sasa hivi, ndo huyo mama aliyemposti leo akimshukuru. Nikabaki mdomo wazi, anamuuliza what happened? Ndo mtoto ananiambia yaliyomkuta tokea ametua UK. Nililia wiki nzima, ila mtoto aliniomba sana, mama usiseme kitu, kaa kimya, usigombane na shangazi wala baba, please acha, yameshapita hayo. So I never said any word, nilikaa kimya kabisa, ila leo nimesema because mnaongea upuuzi, mnaongea kwamba mimi sina malezi ya mtoto wangu, wakati hamjui hata kisa cha mimi kuwa mbali na mwanangu. Akaenda kusema kwamba mjue kutofautisha kati ya mama kufurahia mafanikio ya mtoto na mama kwa kuchukua credit. Tena mimi niliandika kabisa nikasema nampa credit baba yake, ila ni vile sikuweza kumtaja huyo mama sababu ingeanza new kabisa story na ingekuwa ni vitu vingine kabisa. Ndio maana nikampa babake saluti zote, ila sikuthubutu kuchukua credit sababu ingekuwa nadanganya watu. Mimi sijamsaidia chochote huyu mtoto wangu, nakubali tena. Anasema anyway, ukisoma nilichokiandika hapo kwa mtoto alipitia mambo mengi sana. Nilichomaanisha ni hiko alichokiandika leo. Anasema kama ningekuwa mama mbovu kwa hapa Marekani walivyo strict na watoto hawa kina Kenzo, ningekuwa naonea kwenye mitandao tu, ila mimi ndo nilipewa primary custody ya watoto na mahakama. Wengine wao eti wanapenda tu hawa mafkasti. Tatizo wengine mmeanza kunifollow mimi juzi, mlikuwa mnijui kitu chochote. Kwa wakati Boke anaishi Marekani, wanajua huyo firstborn ndo alikuwa hakauki humu kwenye Insta yangu, kila siku nilikuwa namposti. Na la mwisho kabisa, hakuna siri hapa. Siku Boke karudi UK, nilitapika nyongo humu mimi na baba mtu tukachambana vya kutosha humu Insta. Tatizo wengi mmeanza kunifollow juzi tu baada ya mwaka 2016 kipindi na mchamba walionifollow kipindi hicho na mchamba mheshimiwa, sasa hivi ndio mnajifanya mnanijua jua sana. Hiyo ndio historia nimewapa in short. Kwa hiyo punguzeni shobo na midomo midomo. Mimi sio hivyo, sio kama sijui malezi. Najua kulea wanangu, ninawapenda sana. Kwa hiyo punguzeni jazba, kaeni kwa kutulia, kaeni kwa password. Huyo alikuwa ni dada wa taifa Mange Kimambi akiwajibu mashabiki ambao wamekuja juu na kusema kwamba hana malezi bora, na amesema kwamba angekuwa hana malezi bora wale watoto kina Kenzo wangenyang'anywa, asingekuwa nao mpaka sasa hivi, lakini kwa sababu ana malezi bora ndio maana mpaka sasa hivi bado anaishi nao watoto wake, vitu kama vile. Sema tu yule mtoto hajakuwa naye mtoto, yani mtoto amemzaa miezi mitatu kama ametengana naye. Unajua miezi mitatu ujue ni kitu ambacho yani unahesabika kabisa hujamlea mtoto. Amechukua miezi mitatu maana yake hajui chochote, unajua. Alafu ngoja kukutana naye mtoto ameshakuwa mkubwa, vitu kama vile. Unaona maoni gani? Weka comment yako, sikutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.